Karibu katika update za Nguruka TV, nami ni Msagati Julius. Jamii imetakiwa kuachana na mila potofu zilizopitwa na wakati ikiwemo ukeketaji kwa mabinti, kwani imekuwa ikiwaathiri wasichana katika masomo yao na hivyo kushindwa kufanya vizuri kitaaluma. Kauli hiyo imetolewa na afisa elimu jiji la Arusha Valentina Makuka alipokuwa katika semina iliyoandaliwa kwa lengo la kutoa elimu ya kupinga ukeketaji kwa wazazi wenye mabinti wanaosoma katika sekondari ya Olmoti jijini Arusha.
Kwanza tujue kabisa ukeketaji ni udhalilishaji, unadhalilisha jinsia ya kike, na vile vile ukeketaji una madhara makubwa kwa hao wanaokeketwa, hasa hao watoto wetu wa kike, ya kiafya, ya kisaikolojia, yote hayo yapo. Lakini ukeketaji vile vile unasababisha watoto wetu wengi wasiendelee na shule. Sasa sisi kama serikali kwa kweli tuko kwenye kampeni ya kuhakikisha hivi vitendo hivi vinakufikia mwisho wake, haviendelei kwa manufaa ya watoto wetu na kizazi kijacho. Hilo ndio naweza kulisema kwa sasa hivi kwamba wazazi na jamii ambazo zina tabia hiyo, mila na desturi za kukeketa, wakati wake umekwisha. Sasa ni wakati mpya. Kizazi hiki tulichokuwa nacho sio kizazi kile cha miaka 60, sio kizazi cha miaka 40. Hiki ni kizazi kipya. Tuwaache watoto wakue katika mila, desturi na taratibu za kisasa.
Mwalimu Dennis Nkya ni mdau wa elimu jijini Arusha, ametoa wito kwa jamii kuamka na kuachana na mila potofu ili kuwapa wasichana haki yao ya msingi na jamii kunufaika hapo baadaye.
Kilichonifurahisha haswa kama mdau wa maendeleo haswa katika elimu ni kuona kwamba imefika wakati sasa kama jamii tuamke na tuone ya kwamba the future is about women. Yani maendeleo ya jamii zetu sasa hivi yako mikononi mwa wanawake, na kwa sababu ndio tabaka ambalo lina nguvu ya ushawishi mkubwa kuliko sisi wanaume. Utaona sasa hivi jinsi ambavyo nchini kwetu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni mwanamke, viongozi wengi katika wizara zinaongozwa na wanawake, na hivyo tusipoachana na hizi mila, manake tunawanyima hawa watoto wadogo au wasichana wadogo nafasi ya kuja kuwa watu wakubwa, potential leaders wa nchi hii. Kwa hiyo nimefurahia kuona kwamba ni wakati sahihi wa kuwa na kampeni hii ama kutoa elimu hii especially kwa wamama, kwa sababu kwa kweli ndio key players katika hizi mila potofu ambazo zimekuwa zikiendelea katika jamii hizi za Kimasai na jamii zingine zote ambazo bado zinaendeleza swala hili la ukeketaji. Wamama wakiweza kupewa elimu na kusimama katika nafasi yao kama watu wanaosimamia households, wanaoendesha nyumba zetu, ni walengwa sahihi kabisa kuhakikisha kwamba jambo hili ama mila hizi zinasimama.
Grace Mabula ni mwalimu wa malezi shule ya sekondari Olmoti, amesema kuwa wanafunzi shuleni hapo wamekuwa wakikiri kuwepo kwa vitendo vya ukeketaji katika maeneo wanamoishi, lakini elimu wanaopata shuleni hapo imesaidia kupinga kitendo hicho.
Lengo linatimia kwa sababu katika kuongea na hawa watoto wa kike, mimi kama mwalimu wa malezi wa shule hii, unapokuwa ukiongea nao mara nyingi wanakuambia kabisa vitendo vya ukeketaji katika jamii yetu bado vinaendelea kwa chini kwa chini, tena kwa ukimya, tena kwa kushitukiza. Hivi vitendo vinaathiri sana saikolojia ya watoto wetu. Kwa hiyo lengo kubwa ilikuwa sio kuwaelimisha wasichana wa kike. Wasichana wa kike waliopo katika shule hii wameelimishwa, wanajua madhara ya ukeketaji na wamekubaliana na kwamba kuachana na hizi mila potofu. Shida inakuja ni kwa wazazi wa watoto hao wa kike ambao ni wanawake. Kwa hiyo wao kama wasichana hawana mamlaka wala nguvu ya kujikataza kwamba wasikeketwe. Wengine wanatoa taarifa, wengine wanashindwa kutoa taarifa kwa sababu ya ukandamizaji uliopo kati ya wazazi. Wanaposhirikiana, mtoto anatishiwa, anaambiwa tutakutoa ndani ya nyumba yetu, ndani ya boma yetu tutakutenga. Kwa hiyo wanajikuta kwamba hawana pa kukimbilia. Akiambiwa tutakufukuza katika nyumba hii, anaogopa. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba anaona ni bora nikubaliane na hii mila, lakini mradi tu niweze kukaa nyumbani, kwa sababu sasa nikifukuzwa nyumbani nitaenda wapi?
Upande wao wazazi walioshiriki semina hiyo wameahidi kuendeleza mapambano dhidi ya ukeketaji kwenye jamii wanamoishi.
Elimu kwa kutokea tumepata elimu wa semina hii kwamba hatukeketi tena watoto na tunawacha sasa hiyo mambo ya kukeketa.
Kauli mbiu ya mapambano dhidi ya ukeketaji kwa mwaka 2022 inasema kuwa kuharakisha na kuongeza uwekezaji kwa wanawake na wasichana ndio ufunguo wa kutokomeza ukeketaji. Jina langu ni Julius Msagati, hii ni Nguruka TV. Tafadhali kuwa kwanza kupata taarifa zetu kwa kusubscribe, like na kucomment.